Na naamini umejitendea haki. Tido, una swali?
Naam, nashukuru kwa tathmini kwa kweli Mheshimiwa Rais, nafikiri umekwenda vizuri. Sasa hapo hapo kidogo tu tuzungumzie, ulichukua muda kuunda baraza lako la mawaziri, ulichukua muda watu wakawa wanajua bila shaka unaunda serikali ya watendaji ambao ungependa waweze kuwa watu wa kasi unaohitaji. Je, katika tathmini hiyo hiyo unaweza kuzungumziaje kuhusiana na serikali uliyounda, mawaziri ambao umekuwa nao katika mwaka huu mmoja wanafanya kazi kulingana na kile ambacho wewe umetegemea wakifanya? Asante.
Kwanza ndugu Tindo Mhando, nina uhakika jibu unalijua kwa sababu kama serikali nimeiunda mimi halafu leo nije niseme serikali haifanyi kazi vizuri, the answer is obvious kwamba serikali niliyoiunda kuanzia waziri mkuu mpaka na mawaziri wananisaidia sana kazi na wanafanya kazi zao vizuri. Ni wachache, lakini niliona niwe na baraza la watu wachache ambao wako committed kwa ajili ya kuwatumikia wananchi. Changamoto katika kazi yoyote zipo, na hiki ni kitu cha kawaida, lakini tunazitatua kwa pamoja. Kwa hiyo nina imani kubwa na baraza langu, nina imani kubwa na makamu wa rais, waziri mkuu, mawaziri, manaibu waziri, makatibu wakuu, wanafanya kazi nzuri, na mafanikio haya yote ambayo najaribu kuyazungumza hapa ni kutokana na ushirikiano wao wa pamoja ndani ya serikali katika kulisukuma gurudumu la maendeleo.
Asante sana. Sasa waandishi wenzangu, kama kuna mtu mwenye swala la ziada kutokana na haya au anataka, tuanze na hapa.
Mheshimiwa Rais, kwanza napenda nikupongeze kwa kutimiza mwaka mmoja ukiwa unaiongoza Tanzania yako. Na kwa kweli kelele zinaonekana si za maneno bali za matendo yako. Kila mtu anakuelewa. Swali langu kwanza, naitwa Lulu Sanga, muhariri kutoka TV1. Swali langu ni kwamba katika vitu ambavyo umevizungumzia hujagusia sekta ya afya. Naomba nikurudishe kidogo. Umefanya kazi kubwa sana katika kurekebisha, lakini kuna changamoto kubwa sana ya dawa. Lakini mimi napenda niegemee katika huduma za watoto wadogo. Watoto wengi sana wanakufa kwa sababu ya kukosa zile dawa angalau tu za kumfanya apumue vizuri. Sasa unaonaje katika sehemu ambazo unabana matumizi ukachukua kiasi kidogo ukahakikisha at least kila hospitali kubwa ya wilaya inapata dawa kwa ajili ya kuwasaidia watoto hasa wanaosumbuliwa na pneumonia, au ukawashawishi wakuu wa wilaya wakafanya kampeni kama ile ya madawati ili kuhakikisha hizo dawa zinapatikana katika kila hospitali ya wilaya na zile hospitali ndogo dispensary. Lakini na swali moja la nyongeza kwenye hapo hapo, sijui unaniruhusu Tido?
Hapana. Kwa sababu kuna wengine wengi ambao Mheshimiwa Rais bila shaka.
Asante sana kwa swali zuri. Nimeeleza kwamba katika bajeti yetu ya mwaka huu tumetenga trilioni 1.99, na katika fedha hizo tumeongeza bajeti ya kununulia madawa karibu mara 10, kwa sababu katika bajeti ya mwaka jana fedha zilizotengwa kwa ajili ya kununulia madawa zilikuwa bilioni 31. Mwaka huu tumetenga bilioni 250. Kwa hiyo mara baada ya bajeti kupitishwa mwezi wa 7 tumeanza hiyo mipango. Palikuwa na matatizo ya madawa ya chanjo, sasa yapo ya kutosha, madawa yameagizwa na tumebadilisha utaratibu wa kununua madawa. Zamani tulikuwa tunanunua madawa kwa masupplier, nao wanapiga dili mle kwa kuongeza percentage, na inawezekana ndio wanalalamika sana. Sasa tunaagiza madawa kutoka viwandani. Kama ni kiwanda cha India au Uingereza, tunanunua moja kwa moja kule, tunaweka hapa madawa kupitia MCD. Na hicho ndicho tunachokifanya. Lakini pia katika nchi mbalimbali zimeonyesha nia ya kuanzisha viwanda Vya kutengeneza madawa hapa hapa. Kwa mfano nchi ya Morocco, nchi ya India, China, makampuni yale yanataka kuwekeza hapa kwa ajili ya kujenga viwanda vyetu vya kutengeneza madawa hapa, kwa sababu 100% ya madawa pamoja na equipment tunazozitumia katika hospitali zetu tunaagiza kutoka nje. Hiyo ni bad plan, kwa sababu huwezi katika bajeti yako unatenga 100% unanunulia madawa kutoka nje, 100% equipment. Hata kama unataka maji ya drip lazima uagize nje. Tunataka tubadilishe mwelekeo huo, na ndiyo maana kwa sasa hivi tumeanza kufanya hivyo kwa kununua madawa moja kwa moja kutoka viwandani, tuna save hela, na ndiyo maana mmeona taasisi zetu zimeanza kufanya kazi nzuri, ikiwa pamoja na taasisi ya moyo na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo hili swala la watoto wala hili ni temporary, na kwa sasa hivi liko well handled na serikali kwa sababu fedha zipo.
Sawa, sasa tunaendelea na endapo ndio kwanza unajiunga na chombo cha habari unachosikiliza au unachotazama, haya ni mahojiano na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli.